We have tasted chaos and we don't want anything to happen again. We cannot accept. So what we have said, tunataka amani. Lakini pia hatutaki mali ya wananchi iharibiwe. That one we will not accept. Hata even if it means going to Nairobi, if that is where action will be, to destroy people's property. Hiyo tumekataa na tumekataa kabisa. Nimesema Uhuru ajitokeze aseme kama ako kwa hii maandamano, juu yeye ametangaza ya kwamba Raila ndiye rais wake na tukamsikia. Ndio tujue kama anafanyia huko nyuma, lakini sisi hapa Naivasha na tumesema tangu 2008 when we had a problem here, we will never repeat, and we have been talking and we've been talking peace. Lakini hapa hatutaki shida, na pia Nairobi tunasema wale watu wanafanya kazi huko ambaye wako na biashara, awe nani, awe Mkikuyu, awe nani, lazima biashara za watu zilindwe na property yote.
Na tunataka kushukuru sana supporters wetu wa chama chetu cha UDA ambao hata kama wamekuwa provoked sana na hawa watu wenye tulishinda kura, wamekuwa restrained na wameweka amani. Lakini kuna kitu moja, na nimependa sana vijana vile wamesema wanataka amani na maneno ya kura ilikwisha. Sisi tumepata habari kuna watu wanapita hapa wakitoka hapa wakienda Nairobi. Na kitu moja sisi tunataka kuambia hawa, mkiona tunanyamaza, hatunyamazi kwa sababu sisi ni wajinga. Mkiona tunanyamaza, hatunyamazi kwa sababu sisi we are cowards. Sisi we are not cowards. Hiyo Nairobi yenye wanaenda kuvuruga biashara yetu, biashara ambayo iko hapo ni biashara yetu ya watu hapa, ya hapa Mlimani, ni biashara ya watu hapa Rift Valley, ni biashara ya watu ya Kenya. Na kama serikali imesema italinda biashara zetu, hata sisi wenyewe tutalinda biashara zetu. Kama kuna watu wanatolewa pande za Nyanza, kwa sababu tumepata habari kuna watu wanatolewa pande za Nyanza wakienda kuleta fujo huko Nairobi, hawatapita hapa kwa hii barabara yetu, kwa sababu sisi tunataka amani. Mtu mwenye anafanya maandamano, hiyo ni biashara yake, lakini mtu mwenye anaharibu biashara yetu, sisi tutasaidiwa na serikali na tutajilinda sisi wenyewe.
Leo Kenya ikiungua, au vijana hawatakuwa na maisha. Ndio maana leo tumetokea hapa tukisema kwamba kama vijana hatuwezi kubali Kenya iende kwa njia yenye inaenda. Tumesema kama ni watu wanaandamana wasijaribu kugusa mali ya watu, na Naivasha tuko na umoja ya kusema tuko na Rais William Samoei Ruto na tuko na serikali ambayo tumeweka kutoka Agosti last year. Kama kuna watu wanaona kwamba wanaweza kuwa na serikali nyingine, tuko na uchaguzi wa 2027, wangoje, wataweka ule ambao wanataka, lakini kwa sasa tunasema tuko na serikali ambayo tunafaa kuheshimu na tuishike mkono, inayoongozwa na rais mmoja tu na ni William Samoei Ruto na mdogo wake Rigathi Gachagua.
Na leo tuko na mambo matatu nataka kusema. Ya kwanza tunataka kusema uchaguzi uliisha tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Kama baba alikuwa anataka kuandamana, angeandamana na watu wake waende wampigie kura. Na hii mambo ya demokrasia anaongea, haiwezi kuwa demokrasia ni ile wakati tu yeye ameshinda. Tumeona kutoka 2007 tuliona venye kulienda, sisi watu wa Naivasha ndio tuliathirika hapa, watu wengi wetu wakakufa, na hatuwezi kaa tukaachilia tuone akipiganisha nchi tena. Ya pili, naomba watu wa Nakuru na watu wa Mount Kenya, sababu wanajua venye kumekaa, muendelee kukaa kwa amani. Hata watu wakiwavuruta wanataka muanze kupigana, msiwapige, muachilie waandamane kwa amani. Polisi watawapea security